I&M Bank, tuko upande wako.
Ni aje aje, mambo vipi mtazamaji wa Concept TV, karibu tukupe trending story. Januari 17 Jumapili ya mwaka 2021 inakuwa ni siku ambayo imeingia kwenye kumbukumbu ya soko la muziki Tanzania. Tunazungumzia Bongo Flava Industry kupata pigo baada ya kuondokewa na legend wa rapa Crunk Master Cpwaa. Historia yake kwa ufupi iko hivi. Jina lake kamili anaitwa Ilunga Halfa Juma. Amezaliwa mwaka 1982, mzaliwa wa Geita, Mrangi aliyemix na Usukuma. Amekulia Tanga na kisha kuhamia Mbeya na kuendelea na masomo huko. Baada ya kutoka Changa Primary Tanga, kisha Azimio Primary School na elimu ya sekondari Mbeya Day High School, kasoma Kigonzela Songea, mkoa wa Ruvuma, shule ambayo pia alisoma aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa hayati huyu. Jamaa alikuwa mkali kwenye masomo na kufanikiwa kutoboa na Division 1. Cpwaa akaona hawezi kuendelea kusoma Songea, akaamua kuomba uhamisho na kurudi Dar es Salaam. Baada ya maisha ya boarding kumshinda, wakati huo mziki unachemka damuni kinoma. Uhamisho wake ulikuwa unamtaka aende Pugu Sekondari na kuambiwa asubiri kwa miezi miwili, yeye akaona hawezi kuendelea kusubiria akiwa kule kule Songea na kuamua kwenda kwa Temporary Benjamin Mkapa High School mpaka akamaliza 5 na 6 na kujiunga na chuo cha IFM kusoma mambo ya IT na kuhamia chuo kikuu cha Dar es Salaam. So kiprofessional jamani, engineer wa Teknohama still hajaacha muziki, maana anasema upo kwenye damu. Pia ni mchoraji mzuri sana, japo muziki ndio una play asilimia kubwa ya maisha yake. Muziki rasmi alianza mwaka 1996 akiwa Mbeya, yani muda huo alikuwa sekondari, lakini baadaye alikuja kujiunga na rafiki yake Ismail Sadiki aka Somali na kujoin kundi la Parklane na kufanikiwa kufanya album moja iliyokwenda kwa jina la Nafasi Nyingine, na baadaye kujitenga na kufanya solo arts, na moja ya nyimbo iliyomtambulisha zaidi kama solo arts ni Six in the Morning. Yeye anaamini utofauti ndio unaweza ukamfanya mtu aendelee kustandable, na alikuwa anafanya kazi na memba pia wa Bongo Records na kupewa jina la Crunk Master. Alifanikiwa kushinda tuzo tatu za Kilimanjaro Music Award, tuzo mbili zikiwa ni video bora na tuzo moja ilikuwa nyimbo bora ya reggae. Video bora ni Problem na Action. Cpwaa ndiye msanii wa kwanza kuperform Big Brother Africa finali bana, ile inafanyika South Africa kule. Kwa hiyo Cpwaa katika wale wasanii wa kwanza kwanza waliowahi kupata ile nafasi adhimu ya kufanya performance yao kwenye jukwaa la Big Brother finali ni Cpwaa. Pia ndio mwanamuziki wa kwanza kwanza kufanya video kali kutoka hapa kusafiri, kufikiria locations za South na nini, gharama fulani hivi. Nakumbuka video yake ya Action, Problem na nyinginezo nyingi yani. Alimsafirisha Adam Juma mpaka South Africa na kufanya naye chupa kama hilo. Sasa mpaka Januari 17 siku ya Jumapili alipopatwa na umauti. Jamaa hatupo naye tena, katuachia vitu vingi zaidi. Tunategemea katika studio alizokuwa anafanya kazi, kuna mizigo yake. Najua alikuwa anaandaa EP, baadaye akaahirisha, akaamua kuweka album zaidi ya kuona amefanya record nyingi na ana mzigo mwingi, na tunadhani alikuwa hatua ya mwisho, maana mwenyewe alishawahi kuongea kwamba soon atachia album yake ye kama CP. Still alikuwa bado anaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni mmoja ya vijana ambao ni wasomi, wameajiriwa, lakini pia wanafanya muziki. Huyo ndio C to the P, Cpwaa. You feel me?
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya Bili, kutuma pesa.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Angalia salio.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.